Jumatatu ya Machi 11 ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu huu wa mwaka 2023-2024 iliendelea, ambapo kulishuhudiwa mchezo mmoja ukipigwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo wenyeji Young Africans walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Ihefu Sports Club katika mchezo ambao umemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi mnono wa magoli 5-0 dhidi ya Ihefu Sports Club. Magoli ya Young Africans yakitupiwa nyavuni na Pacome Zouzoua dakika ya 10, Mudathir Yahya dakika ya 30, Aziz Ki dakika ya 68, Okra dakika ya 84 na Max Nzengeli katika dakika ya 85 ya mchezo huo. Na kwa matokeo ya mchezo huo mmoja basi wa ligi kuu ya NBC Premier League yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumatatu ya Machi 11 ya mwaka huu wa 2024, ambapo Young Africans wameendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na jumla ya pointi 49, wakiwa na tofauti ya magoli 38, wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya pili ikiwa inashikiliwa na Azam FC wakiwa na pointi 44, wakiwa na tofauti ya magoli 30, wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya tatu ni Simba Sports Club, wao wakiwa na pointi 39, wakiwa na tofauti ya magoli 17, wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya nne ni KMC FC wakiwa na pointi 28, wakiwa wamecheza michezo 21. Nafasi ya tano ni Coastal Union wakiwa na pointi 27, wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya sita ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 27, wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya saba ni Namungo FC wakiwa na pointi 23, wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya nane ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 23, wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya tisa ni Kagera Sugar FC wakiwa na pointi 23, wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 10 ni Ihefu Sports Club wakiwa na pointi 23, wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 11 ni Singida Fountain Gate wakiwa na pointi 21, wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 12 ni Mashujaa FC wakiwa na pointi 21, wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 13 ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 21, wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 14 ni Tabora United FC wakiwa na pointi 21, wakiwa wamecheza michezo 21. Nafasi ya 15 ni JKT Tanzania FC wakiwa na pointi 19, wakiwa wamecheza michezo 19. Na nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar ambao wana pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 19. Na huo basi ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Machi 11 mwaka huu. Ligi hiyo itaendelea tena Machi 12 ambapo Simba Sports Club watakuwa wenyeji wakiwakaribisha Singida Fountain Gate, lakini pia Machi 13 JKT Tanzania watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Tanzania Prisons. Kagera Sugar nao pia watakuwepo nyumbani wakiwakaribisha Mtibwa Sugar siku ya Machi 13, lakini Machi 14 pia ligi hiyo itaendelea pia ambapo Young Africans watawakaribisha Geita Gold FC na Coastal Union watakipiga dhidi ya Ihefu Sports Club. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale nchini Tanzania.